Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Michael Sarpong, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Sarpong asepa kwao kimya kimya. Kivipi? Niweze kusi tu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa taarifa hii nzima. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wa Yanga Mgana Michael Sarpong ameweza kuondoka nchini kimya kimya kwenda kuangalia matatizo ya familia yake nchini kwao pale maeneo ya Ghana, na nyota huyo alikuwepo kwenye timu yao. Mshambuliaji wa Yanga Mgana Michael Sarpong ameondoka nchini kimya kimya kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia yake nchini. Taarifa zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wa Yanga Mgana Michael Sarpong ameondoka nchini kimya kimya kwenda kuweza kushughulikia matatizo ya kifamilia yake nchini baada. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wa Yanga Mgana Michael Sarpong ameondoka nchini kimya kimya kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia yake nchini Angola baada ya wachezaji wa timu hiyo kupewa likizo ya wiki moja ikiwa ni siku chache walipotoa kombe la Mapinduzi. Mshambuliaji huyo ameondoka juzi usiku kuelekea kwao Ghana baada ya Yanga kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa kuweza kuifunga klabu ya Simba kwa penalti 4-3 katika mchezo wa fainali uliopigwa Jumatano iliyopita visiwani Zanzibar. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, mshambuliaji huyo aliweza kuondoka nchini kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia pamoja na mambo yake mengine kabla ya kurejea tena nchini kuendelea na maandalizi ya ligi kuu na michuano mingine inayoizunguka klabu ya The Young Africans. Nikinukuu taarifa inasema kwamba Sarpong hayupo, ameondoka juzi usiku kuelekea kwao kushughulikia mambo ya familia, kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu hakuweza kwenda tangu kuanza kwa ligi. Yeye aliondoka baada ya ushindi dhidi ya Simba, ndio maana hayupo katika wachezaji ambao wamerejea kutokea Zanzibar, na sio yeye tu, hata Ninja, Makapu na Adeyum wote wameweza kusalia pale maeneo ya Zanzibar. Chombo hicho kiliweza kumtafuta kocha mkuu wa Yanga Said Kikaze kuzungumzia ishu hiyo, ambapo alikiri kwa kusema kwamba ni kweli Sarpong hayupo, aliondoka juzi kwenda kwao kwa ajili ya kuweka sawa mambo ya familia yake, kwa sababu nimetoa likizo ya wiki moja kwa wachezaji kupumzika kabla ya kurejea kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ligi. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akithibitisha kwamba nyota au mshambuliaji wa timu hiyo Michael Sarpong aliweza kupewa likizo na ya kwenda pale nchini kwao kuweza kuangalia familia, na huenda tukamwona nyota huyo anarejea ndani ya kikosi hicho kuendelea na majukumu akiwa anaitumikia Yanga, na aliweza kusajiliwa kwa msimu mpya kabisa, na nafasi yake anayocheza ni nafasi ya ushambuliaji, huku ndani ya magoli 29 ya klabu ya Young Africans ndani ya michezo 18, nyota huyu Michael Sarpong ameweza kuhusika kunako mabao 4 ndani ya mabao 29 yaliyopachikwa nyavuni na klabu ya Yanga Sports Club, huku Yanga pia wakiwa.